Yo, what's good, what's good, what's good, what's good, my people? My name's Rajes the I, na hii ni Nitajua Ujue FC Media House. You already know. Sasa katika listi yako wewe ya watu ambao waliwahi kupuyanga duniani, usiache kumtaja huyu jamaa, japokuwa jina lake halikufahamika mpaka hivi leo, ila stori yake ipo dunia nzima, au sio? So usiache kumtaja huyu mchizi. Hebu nisikilize kwa makini, alafu upate jibu ni kwa nini usiache kumtaja huyu jamaa katika upuyangaji, katika watu waliowahi kupuyanga, huyu jamaa kapuyanga mpaka kapuyanga tena. Sasa mwaka 2002 nchini Uingereza kulikuwa na mchizi ambaye jina lake halikufahamika actually, lakini kazi yake ilikuwa ni kuzoa takataka tu mitaani, na kwa kipindi hicho alikuwa na miaka 19 tu. So kwenye harakati zake za kutafuta maisha nini na vitu kama hizo, kutafuta pesa tofauti na mshahara ambao alikuwa analipwa na manispaa, akaamua kuanza kucheza michezo ya kubahatisha na kubet na vitu kama hivyo nini, kubashiri, au sio? So akafanikiwa kupiga bingo, unajua bingo wewe, yaani bingo la pauni milioni 10 ambao ni sawa sawa na bilioni 34 za Kitanzania. Nisikilize kwa makini, ni pound milioni 10 ambayo kwa Tanzania ni sawa sawa na bilioni 34. So baada ya bingo hilo la pesa ndefu kwa mchizi wetu, au sio, kipindi hicho na miaka 19 tu. So mwanetu akafanyaje? Akaamua kufanya kwamba zile hela ni za kuchezea kamari, kuvutia ngada, madawa ya kulevya, kafanya starehe za kutosha, au sio? Akawa mchizi wa wanawake nini, hanasa za kutosha na vitu kama hivyo. So baada ya miaka 8 kupita, ni mwaka 2002 mpaka mwaka 2010, bwana mdogo mtonyo wote ukapukutika, au sio? Bilioni 34 zote zikapukutika, na mwanetu akaamua kurudi kwenye kazi yake ya kukusanya takataka kama kawaida. Lakini mimi najua katika dunia hii sasa hivi ambayo tunaishi kuna watu ukimpatia milioni 1 tu, ya huo ni mtaji tosha na ni bilionea wa kutupwa. So mwanetu alichezea bonge moja la bahati bilioni 34. Bwana, wale mtonyo mrefu sana, lakini all in all mwanetu alipuyanga vizuri tu, na ndio maana nimekwambia kwenye listi yako ya watu ambao waliwahi kupuyanga duniani, basi chonde chonde, yani please and please usiache kumtaja huyo mshikaji. So tukibakia huko huko nchini Uingereza kwenye karne ya 19, alizaliwa mchizi mmoja anaitwa Edward Mondred, au siwe? Edward Mondred bwana alizaliwa fresh tu kama binadamu mwingine, lakini tofauti yake yeye na sisi ni kwamba mwanetu alizaliwa na sura mbili, au siwe? Yaani ana sura ya kwanza kama sisi ya mbele kabisa fresh, lakini sura nyingine ipo nyuma ya kisogo chake. Yaani kwenye kisogo ndio kulikuwa kuna sura hiyo. Hiyo sura ya nyuma ilikuwa haina uwezo wa kuongea kwa sauti, haina uwezo wa kula, au sio? Lakini hiyo sura ilikuwa na uwezo wa kununa, kutabasamu, na kitu kingine cha pekee zaidi ambacho kilikuwepo kwenye hiyo sura ni kwamba ilikuwa na uwezo wa kunong'oneza kwa sauti ndogo. So kile kitendo cha kunong'oneza kwa sauti ndogo kwa Edward Mondred kwake kilikuwa ni changamoto sana, kwa sababu kilikuwa kinamuudhi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu muda wake yeye ambao wa kulala kama kawaida, ile sura ilikuwa inachelewa sana kulala, si ndio? So ikawa inamfanya mchizi apoteze usingizi, kwa sababu ile sura ilikuwa inampigisha mastori nini na vitu kama hivyo. So ikamfanya awe mtu fulani hivyo wa kuishi bila kuwa na amani, anaishi bila furaha, kwa sababu sura ile ilikuwa inamtesa sana kipindi cha usiku. So akajaribu kutafuta usaidizi wa madaktari na vitu kama hivyo nini, akatembea sehemu nyingi lakini bila kupata msaada wowote. So ndipo ambapo alipoamua mwanetu kuchukua uamuzi mgumu na kujiua mwenyewe. Changamoto nyingi sana kwenye maisha haya. So wewe kama unahisi au una matatizo mengi kuliko mtu yoyote duniani, basi futa hicho kitu akilini mwako kwamba eti oh, mimi nina shida kuliko mtu yoyote. Duniani kuna watu wanapitia changamoto nyingi sana, na we upo tu hapo jinsi ambavyo ulivyo, na macho mawili, masikio mawili, au sio? Una pua yenye matundu mawili, una meno 34, sio 32, whatever the case, na miguu miwili, una mikono miwili, basi mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ambacho amekupatia wewe, kwa sababu kuna wengine pia hawana hivyo vitu ambavyo wewe unavyo. Sawa. Sasa kwa kumalizia, nataka nikupeleke mpaka India. Kuna mchizi mmoja hivi anaitwa Maharaja Jai Singh. Huyu bwana alikuwa ni mtawala na ni tajiri sana nchini India kwenye miaka 1930 huko, lakini akaamua kutembelea kwenye kampuni ya uuzaji wa magari ya Rolls Royce miaka hiyo ya 1930 huko nchini Uingereza, kwenye mji wa London. Alipofika kule, mchizi akadharauliwa sana kwa kejeli Bwana Maharaja Singh, au sio? Walimdharau sana kwa sababu ya muonekano wake, nini, mavazi fulani hivi ya kichifu, si unajua, walimchukulia poa wauzaji wa Rolls Royce au kule nchini Uingereza. So jamaa akasemaje, basi fresh, si mmendharau, kiroho safi, haina noma nini, mimi nitawaonesha nyinyi. Sasa alipokuwa na dharau zaidi yao, mchizi akanunua magari 6 ya Rolls Royce, au sio? Magari 6 ya aina ya Rolls Royce kwenye kampuni hiyo hiyo, tena kiwandani kabisa ambako walimletea dharau. Baada ya kununua magari hayo 6, alichotaka kwenda kukifanyia sasa ndio kilikuwa maonesho kwa taifa zima la India. Watu wote hawakuamini, so India tu, mpaka dunia nzima hawakuamini. Maonesho alichokifanya ni kwamba akachukua magari ya Rolls Royce yale, so akaenda kwa mbele pale akafunga mafagio, au sio, na nyuma pia akafunga mafagio ili apite mtaani kwa ajili ya kusafisha safisha barabara na vitu kama hivyo. Sasa baada ya tukio lile kuonekana na ulimwengu mzima, kiukweli kampuni ya Rolls Royce ilishuka thamani ya magari yake ilipungua sana. So baada ya pale mkurugenzi mwenyewe wa Rolls Royce akaamua kumtafuta Bwana Maharaja Jai Singh kumwomba msamaha ili awasamehe vijana wake kwa tukio ambao wamelifanya kwa kumkejeli na kumletea dharau, ili kampuni yake Rolls Royce isishuke thamani zaidi ya pale ambako imeshuka. So baada ya vile mchizi akaombwa msamaha na alikubali kumsamehe kwa sababu binadamu tumeumbwa kukosea, au sio? Yeah. So akasamehewa, na alichokifanya mchizi akafungua mafagio yale kwenye gari ya Rolls Royce, akaendelea na matumizi yake kama kawaida akiwa kama chief au kama tajiri nchini India. Ya bana, kama unafanya kazi au ni mfanyabiashara, basi make sure usimdharau mteja wako, kwa sababu you never know yeye ni nani na anatokea wapi. Atakukuta mambo ndugu yangu. Oh, mi simu sio kasema sijakwambia. Ya bana, hii ni Utajua Hujui ya Fasihi Media House. Big thanks for my brother Tupa wa Fasihi kwa kulifanikisha hili leo. Ya bana, wewe kama huja subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Fasihi Media House, basi nikwambie haujachelewa, au sio? The time is now. So cha kufanya wewe ni kwamba ingia kwenye YouTube channel yetu pale una subscribe, alafu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zozote muda wowote ule, basi make sure unabonyeza alama ya kengele pale ili ikupe wewe verification ya kupata taarifa muda wowote ule on time kabisa, na wewe ukawa wa kwanza kwa taarifa hizo. My name is RAJESI. Unaweza kunifollow kwenye Instagram account yangu natumia Real Raj Easy, yani REALRAJESI. Till next time, bye bye.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.